Kampuni ya UK Limited inakufa na boss anaamua kuchukua hatua. Victor, kuna kitu cha msingi sana lazima tufanye.
Tunaenda kula chakula?
Vinod, karibu. Hii ndio itakuwa ofisi yako. Utakuwa unafanya kazi pamoja na Victor. Huyu ni Victor, ni manager, sales manager hapa. Kwa hiyo Victor, huyu ni Mr. Vinod, ni professional, mtaalamu kutoka India. Anahusika na mambo ya sales, anajua kuhusu products zetu, kwa hiyo atasaidia sana katika hii kampuni. Mfanye kazi pamoja vizuri. Karibu. Victor, wakati mwingine kumbuka kufuta mdomo wako.
Yo. Ah, karibu. Ni marufuku kula hapa ofisini, hujui? Lakini ni muhimu zaidi kuwa na afya nzuri na kula chakula nzuri au kufuata company policies. Unafikiria nini?
Kula hazuri bana, kula hazuri basi.
Kula? Ah, bwana, karibu. Sawa, kula, kula.
Victor, baada ya nusu saa naomba uje ofisini kwangu, sawa?
Sawa, boss. Yeah. Now you got me in trouble. Huh? Matatizo wewe.
Hey, Victor.
Au kinywaji gani?
Shikamoo bosi.
Victor, kwa nini umeingia hapa bila kufuata taratibu?
Umeniita?
Linda. Kwa nini ameingia Victor bila kufuata taratibu?
Samahani bosi, samahani.
Sikumuona.
Alafu si nilishasema kila mtu anayeingia humu afuate taratibu lazima apitie kwako.
Njoo, toka, toka nje.
Nenda nje.
Toka nje.
Katoto kamenoga, oh mama.
Salman.
Yes boss.
Na wewe vipi tena? Umefuata nini?
Umeniita mwenyewe?
Okay, it's fine. Mwite Victor. Baby,
Victor.
I'll call you later. Sawa eh?
Bosi Victor unaitwa.
Kaeni hapa. Kaeni na wewe kaa chini. Salman, kuna taarifa yote uliyoipata kuhusiana na expert aliyokuja hapa? Victor, kuna taarifa yote ambayo umempa Salman kuhusiana na mgeni mpya?
Kuna mtu mpya hapa, anaitwa Vinod. Anatoka India. India.
Yeah.
Na yeye ni mtu professional. Si ndio?
Very professional. Kwa hiyo sasa nachokitaka, nyanyuke na mwende ofisini kwenu mkaongee naye, sawa? Naye.
Okay. Sawa bosi.
Sawa.
Sawa. Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo, Victor nisubiri.
Aha.
Sasa Victor, sikie. Kwa mfano una mpenzi wako unataka kumpa zawadi ya chakula. Unaweza kuniandikia vyakula vitatu vizuri kabisa.
Pizza, burger, au senene.
Sio hivyo, zawadi nzuri.
Wewe utalipa. Sawa, sawa. Karibu bosi mkuu bosi.
Okay. Unaweza kwenda ofisini kwako kaendelea na kazi, sawa?
Asante, asante.
Sasa zawadi gani hizi mimi za kwenda kupeleka kweli? Kweli helicopter, boti, Range Rover, apartment. Sasa si ofisi yenyewe sitakufa hapa hapa.
Wewe ndio professional au sio? Karibu professional.
Salman, Victor yuko wapi?
Yuko ofisini kwa bosi, anakuja sasa hivi. Sasa professional, kuanzia leo ujue sisi wote hapa kwenye hii kampuni yetu inaitwa UK Limited. Ubongo Kariakoo Limited. Kwenye kampuni yetu sisi wote hapa tuko kama familia moja. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mama yako ni mama yangu, baba yako ni baba yangu, brother wako ni brother wangu, na mke wako ni mke wangu.
What?
Salman, behave yourself.
I'm just joking, nafanya utani bwana.
Unajua inabidi ufanye kazi, ushirikiane vyema na Mr. Vinod. Yeye ni professional, hivyo anajua mambo mengi sana ambayo ataweza kukusaidia hata kupanda katika mauzo yako. Shirikiana naye vizuri. Umeelewa Salman?
Ah, acheni stories bwana. Kuna biashara kufanya sasa.
Victor, hii ni kwa ajili yako. Halafu onyo la mwisho, ni marufuku kula chakula wakati wa kazi. Unatambua hilo?
Lakini ni karanga tu, karibu onja.
Onyo la mwisho, marufuku.
Sawa, sawa.
Sirudie tena.
Professional, twende. Kuna kazi nyingi hapa.
Yeah. Ah, umesharudi?
Ndio.
Ah. Na Vinod yuko wapi sasa?
Vinod nimemwacha Buza.
Buza.
Buza?
Buza?
Ndio.
Kuna usalama kweli?
90% kuna usalama.
Na 10% iliyobaki?
10% iliyobaki ni shida.
Buza matatizo. Buza baya sana.
Vinod, uko poa, uko poa.
Why you did this to me?
Umekuwaje?
Salma. Beer very good, music very good, husband very bad. Salman, my brother, Salman.
Huh?
Oh, what a party I enjoyed. Oh, Mama Tetema. Oh, Mama Tetema. Oh, Mama Tetema. Very nice. Boss, boss, I have a good news.
Huh?
I make sales 20 million, boss.
20 million! Wow! Hongera sana. Utapata bonusi milioni 2 kaka. Yes.
My friend, because of all my friend Salman, he take me the 1 million to Salman.
Haina shida.
My brother. My brother.
Kwa sasa kampuni ya UK Limited inaonekana inaendelea vizuri. Victor, unaonaje sasa?
Nasikia njaa sana.
Lakini